Kwa waandishi, andika kichwa cha somo letu la leo: nafasi ya Mungu kwako haina mbadala na mtu ama vitu vingine. Ni hatari sana kuzitegemea akili zako mwenyewe na kumwacha Mungu. Ni hatari sana. Ni hatari sana kumfanya mtu fulani kuwa ndiye Mungu kwako. Ni hatari sana. Lakini pia ni hatari sana kwa familia yoyote kumfanya mwanafamilia fulani ndiye Mungu wa familia hiyo. Ni hatari sana. Haleluya. Kwa sababu Mungu hana mbadala. Mungu hana mbadala. Anasema yeye ni mmoja tu na hakuna anayeweza kuchukua nafasi yake. Haleluya. Kumbuka, Mungu hagawani utukufu wake na mwanadamu. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu na Mungu atabaki kuwa Mungu, na ni mmoja tu. Haleluya. Hatuna Mungu wawili. Tunaye Mungu mmoja ambaye nafasi yake hawezi kupewa mtu, watu ama vitu vinginevyo. Nafasi yake ni ya pekee. Haleluya. Nafasi yake ni ya pekee. Hatakiwi kuchangamana ama kuchanganywa na vitu. Anapokuwa Mungu anatakiwa kuwa peke yake, pasipokuwa na mbadala ama vitu fulani. Anayetaka kuonekana ni Mungu tu. Haleluya. Hakuna namna yote na wala haitokuja kutokea. Amen. Ambapo mwanadamu atajaribu jaribu ama kumfikia fikia Mungu. Haipo. Haipo. Si kwa sasa wala wakati ujao. Amen. Si kwa zama zile ambazo hatukuwepo, hata hizi za sasa, hata zijazo. Hakuna. Amen. Nafasi yake kwako haitakiwi kuchanganywa na kitu chochote. Unapoamua kumwabudu Mungu, unapoamua kumwamini Mungu, usimchanganye Mungu na mama, usimchanganye Mungu na baba. Yeye anataka kuwa peke yake ili aweze kujitwalia yeye peke yake utukufu. Haleluya. Haleluya. Fungua nami katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 na ule mstari wa 7. Nayo inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Haleluya. Ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen. Kwa hiyo kumbe kuna baraka za wewe hatua ya kwanza ya kumtegemea Bwana. Na kumbe hakuna baraka za wewe za hatua ya kwanza za kuyategemea mazingira. Haleluya. Kwa Kwa hiyo kumbe, ili tupate tunavyovihitaji, yale maombi yetu yajibiwe, namba moja tunatakiwa kwanza kumtegemea Bwana, kwa sababu baraka ni package. Amen. Baraka ni package. Kwa tunapomtegemea Bwana tunapata baraka. Amen. Kwa hiyo kwa namna yoyote kumtegemea mwanadamu, kuyategemea mazingira, kumtegemea mtu, hakuna namna yoyote utapata yale unayoyahitaji, kwa sababu hakuna baraka za kimungu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Fungua nami katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Wafilipi anatukumbusha kwa habari ya sisi mambo yote kuyaweza, si katika uweza wa vitu, si katika uweza wa watu, si katika uweza wa mazingira, ila katika yeye, sio wao. Maandiko yameandika yeye. Kiswahili tunasema yeye ni single, si ndio? Ni singular, si ndio? Ni nini? Kwa Kiswahili kinaitwaje? Umoja. Sawa. Yeye. Haijaandika wao. Kwamba mambo yetu sisi yote tunayaweza katika yeye ambaye ni mmoja tu. Amen. Yeye. Haijasema wao. Imesema yeye ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hakuna namna yoyote mimi, yule ama wewe ambaye atayaweza mambo yoyote pasipo Kristo kumwezesha nguvu ndani yake. Amen. Mama yako hawezi. Mama yangu mimi hawezi. Mazingira hayawezi. Wale watu tunaowatazama watatusaidia hawawezi, ila yeye ambaye ndiye Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hakuna namna yoyote utakayoweza kuyaweza mambo yote kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa maarifa yako, kwa pesa zako, haipo. Maandiko yanasema katika Wafilipi, ila katika yeye. Amen. Kwa njia ya sisi kuyaweza mambo yote ni lazima tupite katika yeye. Sio tupitie katika watu. Tupite katika yeye. Ninataka kufanikiwa. Sitaki kwenda kumwangalia rafiki yangu. Njia ya kwanza ni lazima nipite katika yeye, anitie nguvu, halafu nikayaweze mambo yote. Amen. Hallelujah. Anasema yeye huitunulia watu na kabila za watu. Amen. Unapopita katika yeye, atakuinulia mtu aliye sahihi na ambaye atakuwezesha mambo yote. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo njia, hauna njia yoyote katika maisha yako ya wewe kuyawezesha mambo yako. Hallelujah. Fungua nami katika Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kumbe kuzitegemea akili zako mwenyewe ni upotofu.
Na kuzitegemea akili zako mwenyewe ni chukizo mbele za Mungu. Haleluya. Kwa sababu ndio maandiko yanavyotupa maelekezo. Ni upotofu na ni chukizo mbele za Mungu. Amen. Maandiko hayajasema angalau kidogo zitumie akili zako mwenyewe. Sidhani kama kuna neno kidogo mbele. Lipo. Lipo. Limeandika moja kwa moja, usizitegemee. Usizitegemee. Haleluya. Usizitegemee. Yaani kwa maana hiyo maandiko yanaonyesha kwamba sisi akili zetu si kitu. Si kitu, hazina kitu. Haleluya. Hazina kitu pasipo yeye kuwa ndani yetu. Amen. Akili zetu hazina chochote. Yaani hamna lolote. Ila mpaka ambapo Kristo ataingia ndo zitaonesha zina matunda. Amen. Kwa akili zetu ni makopo, Kristo akiwa nje. Amen. Lakini akili zetu zina nguvu Kristo akiwa ndani yetu. Hallelujah. Hallelujah. Fungua nami katika Yeremia sura ya 17 na mstari wa 5. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. Haleluya. Kumbe ni laana kumtegemea mwanadamu. Ni laana kuvitegemea vitu. Ni laana kuyategemea mazingira. Ni laana kumfanya mwanadamu kuwa ndiyo kinga yako, na moyoni mwako umemwacha Bwana. Ni laana. Haleluya. Tukisoma ule Mzaburi 123:27 natukumbusha kwa habari ya kwamba Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Haleluya. Kwa ni laana kumfanya mwanadamu kuwa ndiyo kinga yako, ndiye akupae, ndiye akuwezeshaye. Ni laana mbele za Bwana. Haleluya. Unapomtegemea mwanadamu unakuwa umemwacha Bwana. Hauwezi kuweka tegemeo lako kwa Mungu na wakati huo huo umemweka mwanadamu. Haleluya. Nafasi ya Mungu itabakia pale pale pasipo kuchanganywa na mazingira. Amina. Popote ambapo Mungu utamchanganya na watu ama vitu ama mazingira, mara nyingi Mungu huwa hayupo hapo. Hayupo. Huwa anakuacha upambane wewe mwenyewe. Amen. Kitendo cha wewe kumweka ama kumchanganya Mungu na vitu ama na watu kinashindwa kukupa majibu. Je, ni Mungu aliyefanya ama ni mwanadamu aliyefanya? Amen. Hii ni sawasawa na mtu mgonjwa atayekuja mahali hapa na kuombewa.
Kwa uchanga wa imani yake atatoka, ataenda hospitali, atapata matibabu, atapokea uponyaji. Akiwa njiani hataweza kutambua ni sehemu gani palipomponya. Je, ni kanisani ama ni hospitali? Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya yeye kujitwalia utukufu peke yake, Mungu hachangamani. Haleluya. Mungu hutaka ufikie sehemu uamini kwamba yeye yupo peke yake. Haleluya. Mungu anataka ufikie sehemu uamini kwamba yeye yupo peke yake. Amen. Familia nyingi sana hatujijui tu, lakini katika maisha yetu tuna watu tunaowatazama kama miungu yetu ya familia. Wanaweza kuwa wajomba, wanaweza kuwa mashangazi, wanaweza kuwa dada, kaka. Hawa mara nyingi ni wale watu ambao Mungu aliwabariki na kuwapa uwezo. Mara nyingi huwa hatumtazami Mungu. Mara nyingi huwa tunawatazama watu hawa, tukiamini chochote ni wao ndio wanaoweza kutupa, chochote ndio wao wanaoweza kufanya. Na sisi kwa kuwatwika ile nafasi, na wao huwa wanajiona kweli ni miungu katika familia. Haleluya. Huwa wanajiona ni miungu katika familia, pasipo wao pia kujua wanakosana na Mungu. Amen. Kwa sababu yeye anasema nafasi yake ni ya kwake tu, ya kwake tu. Amen. Unahitaji ada, unahitaji fedha, unaumwa, unaanza kumpigia mwenye pesa. Huyo ndiye Mungu kwako. Una shida yoyote, wa kwanza unayemfikiria kwenye akili yako ni yule anayekuzidi uwezo. Huyo ndiye Mungu kwako. Haleluya. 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 Haleluya kanisa. Jitathmini ndani yako. Je, wewe ni Mungu wa familia? Wewe ni Mungu wa familia? Familia yako inakutazamaje? Ama wewe yule mtu mwenye uwezo ndani ya familia unamwangaliaje? Ni kwamba Bwana ameshindwa kulitatua tatizo lako? Umeshindwa kupitia katika njia zote hizo? Mungu atabaki kuwa ni Mungu, na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Haleluya. Hakuna namna yoyote nafasi ya Mungu akaichukua mwanafamilia, rafiki yangu ama mtu yoyote nikampa yeye. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Unapopata shida, wa kwanza utampigia nani? Ni kweli waga tunamtafuta Mungu? Ni ukweli hatua ya kwanza huwa tunamtazama Mungu ama tunamtazama yule tunayemuona kwa macho ambaye ana mapesa, ana magari, ana majumba? Tunajua kwamba huyu ndo ataitatua matatizo yetu.
Ni kweli Mungu umempa nafasi ya kwanza? Ni kweli Mungu ndio wa kwanza kwako kwa kila jambo na kila kitu? Mungu ndio wa kwanza kwako? Ni kweli Mungu ndio anayetatua matatizo yako yote? Kwamba lolote linalokupata, kwamba unamtazama Mungu kwanza. Ni kweli unamtazama Mungu kwanza ama tunamtazama yule tajiri wa familia? Haleluya. Haleluya. Pasipo kujua Mungu tunamkasirisha. Lakini pasipo kujua tunakatisha maisha ya wapendwa wetu hawa. Kwa sababu Mungu hayuko tayari kugawana utukufu wake na mtu. Kwa Mungu anaweza hata kumuondoa ili yeye adhihirike. Kumfanya mtu yoyote kwamba ndio Mungu, ndio anayetatua matatizo yako, ndio anayetatua shida zako, unayahatarisha maisha yake. Kwa sababu unamvika utukufu ambaye si wa kwake. Haleluya. Haleluya. Unamvika utukufu ambao si wa kwake, wala hakaribii na huo utukufu, na wala hata kuja kukaribia, na wala hata kuwa. Amen. Kitendo cha kumsujudu mtu na kumfanya ndio Mungu wa kwako, namna unavyomsujudu, namna unavyomwabudu, namna unavyomtukuza ni zaidi ambavyo hata unavyomwabudu Mungu aliyekuumba. Yaani vyote ulitakiwa uvifanye kwa Baba, lakini kwa ajili ya shida zako, kwa ajili ya maisha yako, upo tayari ugalegale, usujudu, umpe sifa zote, umwabudu, kwa sababu kuna kitu unakihitaji. Je, hayo unayafanya kwa Baba yetu aliye mbinguni? Haleluya. Haleluya. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Amen. Ni Mungu mwenye wivu sana. Tunaambiwa wivu tulionao sisi haujai kiwango cha wivu alionao Mungu. Amen. Kwa tuhakikishe tunayoyatenda ama tunayoyafanya, tunayafanya zaidi. Haleluya. Mimi niliwafundisha watoto wangu, nikawaambia hivi, ili niwapatie vitu, mimi na Baba tuwape vitu. Niliwajengea hii misingi, wajue wakiwa toka wadogo kwamba mimi si kitu wala baba yao si kitu, hata sisi tunaye atuwezeshaye, ili wao wasituone sisi kama miungu kwao ya kupata chochote wanachokitaka kutoka kwetu. Nikawaambia, mimi na Baba chochote tunachokitaka Mungu hutupa. Nikawaambia na wao, chochote mtachokitaka kutoka kwetu, msidili na sisi, msihangaike na sisi. Nikawapa kanuni, nikawaambia semeni na Mungu. Mungu mkishasema na Mungu, Mungu atanigusa mimi, atanipa kitu ambacho kilikuwa ni hitaji lako. Haleluya. Niliwajengea misingi ili wasituone sisi ndio miungu yao ya dunia, wakaacha kujiconnect na Mungu, Wakaacha kuwa karibu na Mungu, wakitutazama kama sisi wazazi, na wakatupa sifa na utukufu na vyote, tukajivika vyote. Haleluya. Pasipo wao kujua kwamba wanatufitinisha sisi na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu atabaki kuwa Mungu. Na hakuna, my dears, no one, hakuna, hakuna, narudia tena, hakuna, yani hayupo. Yule wa kwenye familia ni mwanadamu kama wewe. Amen. Yule tajiri ni mwanadamu kama wewe. Atuwezesha yote ni Mungu Baba yetu. Amen. Atupae yote ni Mungu Baba yetu. Tumtegemee yeye. Tumwangalie yeye. Mazingira yasitufarakanishe na Mungu. Watu watufarakanishe na Mungu. Tumtazame yeye. Yeye ndio anayetupa. Haleluya. Usimchanganye Mungu. Una shida, kuwa na imani. Usimweke Mungu hapa kwamba la Mungu sawa na mama hapa akikubali sawa. Mwisho wa siku ndo vyote likitokea likakutokea, hujui ni Mungu ama ni baba aliyefanya. Amen. Tumpe Mungu utukufu. Tumpe Mungu nafasi yake na tusimchanganye na kitu chochote. Amen. Na mara nyingi ukiona haujibiwi, ujue kwamba ulimchanganya Mungu na watu na vitu na mazingira. Na wakati huo Mungu akishaona tu kwenye ile rumu wanakuja wageni wengine, yeye huwa anaondoka. Amen. Kwa usije ukasema nimeomba, nimeomba, nimeomba. Yaani nimeomba. Miaka na miaka nimeomba. Sikiliza, badilika. Muache Mungu kwenye ile rumu. Wengine wote waondoe. Amen. Wengine wote mwache yeye peke yake. Kwa sababu Mungu anataka, Mungu anapenda sifa. Kama ilivyo kwa mwanadamu mwingine anapenda sifa. Sisi tunapenda sifa lakini hatuwezi kuzifikia za Mungu. Mtu anapokuja kushuhudia hapa na kulitaja jina la Mungu, Mungu anafurahi kwamba anaonekana ni yeye ndiye aliyetenda. Anaonekana kwamba ni yeye ndiye aliyefanya. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna wale waliokuwa miungu ndani ya familia wa cancel. Amen. Wafanya nini? Wa cancel. Kuna rafiki yako aliyekuwa unamtazama kama Mungu kwako, mfanya nini? Mcancel. Amen. Je, wewe ulikuwa unatazama kama Mungu kwa mtu mwingine? Kataa. Amen. Ikataa hiyo hali. Na yoyote unayoona anakutazama kama Mungu, mwambie usinifitinishe na Mungu wangu. Amen. Usinifitinishe na Mungu wangu. Amen. Mwambie usinifitinishe na Mungu wangu. Amen. Kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana awabariki sana.